1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. That's enough. That's you're the best. You're the best. You're the best.
You're gonna kick all of them. Go back to school. You're gonna slap all of them. You want? You're not gonna kick them? You're not gonna beat them? With your muscles?
Be like Ciara, J-Lo.
No, I'm just like Hello, Sunday.
Hello, Sunday from the State House. Okay, kids, you can do whatever you want now. Have fun. What do you want to do? You want to swim? You going to the pool? Okay, okay.
And you, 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 and you.
Ehe, bwana mambo yanazidi kupamba moto kama ulivyojionea hapo. Huyo ni TIFFAH pamoja na Nillan wakiwa na baba yao Diamond Platnumz. Leo ni siku ya tatu wanaendelea na matembezi, na kama unavyoona hapo walikuwa hapo gym, na baada ya kutoka gym wakaenda sehemu za kuchezea watoto na vitu kama hivyo. Diamond akiendelea kuwafanya watoto wake waonekane kuendelea kuwa na furaha. Sasa stori kubwa ambayo imeibuka hapo kama ulivyosikia, Diamond Platnumz bwana ameonekana akimuuliza TIFFAH kwamba unatamani uje uwe Ciara au J-Lo wa baadaye. Unajua kwamba Ciara ni msanii mkubwa sana kutoka pande za Marekani. Same apply pia J-Lo naye pia ni msanii mkubwa sana kutoka pande za Marekani. Hawa ni wanamuziki wa kike na TIFFAH na yeye pia tunafahamu ni mtoto wa kike. Sasa Diamond Platnumz akamuuliza kwamba unatamani na wewe uje uwe kama hao wasanii tofauti kabisa na wengi ambavyo tulitarajia, ambavyo tunamuona TIFFAH the way ambavyo amekuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa cope up na mazingira, kwa maana ya kwamba yani design fulani kama kashakuwa star, yani haogopi makamera, tofautisha watoto wengine. Mtoto mwingine hapo ukimuonyesha makamera au vipi anaogopa, lakini TIFFAH ni kama kashazoea fulani hivi na maisha ya ustaa ashamzoea. Kwa hiyo pengine watu wengi kabisa wakatarajia kwamba anaweza kuja kuwa star wa baadaye, kwa maana ya kwamba mwanamuziki. Ikumbuke siku za nyuma TIFFAH alionekana akichezea gitaa, akiimba baadhi ya nyimbo na ameonekana kwamba ana kichwa chepesi sana, maana amesha kariri nyimbo za wasanii wengi sana kutoka pande za Marekani. Kwa hiyo kitu ambacho watu wengi wakasema kwamba mtoto wa nyoka na yeye ni nyoka. Kwa hiyo huenda kwamba TIFFAH na yeye akaja kuwa mwanamuziki mkubwa baadaye. Sasa tofauti na matarajio ya wengi kabisa tulivyokuwa tukitarajia, TIFFAH amekataa kata kata na badala yake akasema no daddy, mimi sitarajii wala sitamani kuja kuwa Ciara wa baadaye, isipokuwa nataka kuja kuwa expert. Maana ya expert maana yake ni mtaalam, kwamba yeye TIFFAH dream yake, kwa maana ndoto yake, anatamani aje kuwa mtaalam. Sasa watu wakabaki wanajiuliza, mimi pia nabaki najiuliza, je, utaalamu upi huu anayependa kuja kuwa? Maana wataalamu ni wengi, kuna madaktari, kuna manesi, kuna walimu, kuna wanasheria na fani zingine mbalimbali, mainjinia wengi, yani fani zipo nyingi sana. Sasa je, huo utaalamu ambao TIFFAH anatamani kuja kuwa nao ni utaalamu upi? Na je, Diamond Platnumz au pamoja na Zari the Boss Lady watamruhusu TIFFAH aweze kutimiza ndoto yake ya kuja kuwa mtaalamu au watamfanya na yeye apite kwenye njia hizo hizo ambazo wazazi wake wamepita. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady yeye ni mfanyabiashara, manake mfanyabiashara mkubwa sana pande za South Africa, pia alianzia Uganda toka enzi hizo alipokuwa na marehemu mume wake Mr. Ivan. Kwa hiyo amemrithisha biashara nyingi na kumpa maarifa ya kuendesha biashara. Upande wa pili wa Diamond Platnumz, yeye ni msanii ambaye ndo baba yake. Yeye ni msanii wa Bongo Flava kama unavyofahamu, lakini pia kwa sasa hivi ni mkurugenzi wa makampuni kadhaa, kwa maana ya kwamba tayari ameshajiingiza kwenye biashara. Na juzi kati hapa inukuliwa akisema kwamba anatamani ajihusishe na biashara nyingi zaidi ili aweze kuwa mfanyabiashara mkubwa, maana si kwamba ataishia kuwa msanii siku zote, hapana. Kuna kipindi kitafika ambapo atashindwa kuendelea kuimba, japokuwa mziki hauna mwisho, lakini nguvu alizonazo sasa hivi anaamini kwamba ipo siku zitapungua. Kwa hiyo ipo haja ya yeye kuwekeza katika kufanya biashara ili baadaye atakapokuja kuishiwa nguvu za kuweza kuendelea na mziki, basi wakati wa pili, kwa maana upande wa pili, au anaendelea na biashara. Sasa kama wazazi wake wote wapo hivi, je, Tiffah ataweza kutimiza ndoto yake ya kuja kuwa mtaalamu? Hilo ni swali ambalo watu wengi wamejiuliza, lakini naamini kutokana na kwamba malezi ambayo amekulia ni malezi ya familia ambayo wazazi wanajielewa, kwa hiyo watu wengi wanaamini kwamba pengine watampa ruksa ya yeye kuamua kile anachokitaka, na wao kama wazazi watakuwa nyuma kumsapoti na si kwamba wataingia kumzuia kwamba asifanye kile ambacho yeye anatamani kufanya. Yes, watu wengi wanaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz atampa ruksa ya mwanaye kwenda kuwa expert, lakini tunafahamu kwamba bado kiumri Tiffah ni mdogo bado, kwa hiyo hajafikia ule umri mkubwa kwa maana ya kuweza kuamua mimi nataka kuwa nani. Na mara nyingi ndoto za watu wengi huwa zinabadilika kadri muda unavyokwenda. Sasa pengine labda kutokana na jinsi anavyoendelea kukua, kama sasa hivi anavyoanza kupitishwa kwenye maisha ya ustar fulani hivi, alipokuwa anatembezwa kutembelea zile ofisi WCB, ubosi bosi fulani hivi. Kwa hiyo pengine kadri anavyozidi kukua anaweza kutamani maisha hayo zaidi na ndoto yake ya kuja kuwa expert ikapotea. Anaweza akabadilisha badala yake akaamua kuwa msanii kama alivyo baba yake mzazi Diamond Platnumz. Yetu macho sisi tunaendelea kusubiria kuona, je, mwisho wa siku kipi kitakuwa kipi? Ni kweli Tiffah ataamua kwenda kufanya taaluma, kwa maana ya kwamba kuachana kabisa na masuala ya sanaa na burudani kama hizo, au masuala ya biashara kama ambavyo wazazi wake wanafanya, na badala yake atawekeza kujikuja kuwa mtaalamu ambaye atakuwa anasaidia jamii yake, au atabaki kwenye misingi hiyo hiyo ambayo amekulia, kwa maana ya maisha ya kicelebrity. Sisi tunabaki kuwa wapenzi watazamaji, pia wapenzi wafuatiliaji, ili kuweza kujua nini kitatokea. Lakini kadri siku unavyozidi kwenda, as long as kwamba umesha subscribe hapa Bongo Live TV, naamini kabisa utaendelea kupata taarifa zote kuhusiana hiki, hata kama ni miaka 10 ijayo. Sisi tutakuwa bado tuko hapa na tutakuja kukuletea mrejesho kwamba je, ni kweli Tiffah amesimamia ndoto yake au alibadilika kutokana na mazingira, au sio? Sasa kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza itatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV. Lakini pia hata kama umesha subscribe usiondoke bila kulike, basi hebu gonga like hapo chini ili tuendelee kuwa sambamba kabisa, au sio? Yes, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine, chao.